Yake. Ukiona Mungu amekuacha peke yako, uko umebaki, liko kusudi kubwa tu na zuri. Usikate tamaa kiasi cha kuona kwamba sasa mwisho wako ndio hapo. Hamna. Kama Mungu angekuwa anaangalia kama wanadamu angaliavyo, basi wengi sana angekuwa anawakatishia tu, kwa sababu unakuta mtu moyo umewaza mpaka umewaka moto. Inafika wakati unawaza, unaweka pale, unachambua hili unaweka aliendi, unawaza hiki unakiweka hapo, hamna tu. Ukija hapa haingii. Yaani ukisema nifanye hivi hupati faraja, ukisema labda nizunguke namna hii, faraja haitokei. Lakini Mungu ndo anajua haya yote utayaweza, lakini bado akiingilia maisha yako utasahau huzuni zote. Haleluya. Utasahau huzuni zote. Mungu ndiye anatia faraja kwa ajili ya watu. Mtazame. Ndio maana wale watu wakaambiwa, yeyote aliyeng'atwa na nyoka akitazama nyoka wa shaba atapona. Ukitazama Yesu unapona moyo. Ukimtazama Yesu anakupa mwanzo mwingine. Ukimtazama Yesu anakupa maisha mengine. Ukimtazama Yesu anakupa uzima. Ukimtazama Yesu anakupa kicheko. Ukimtazama Yesu anakupa tumaini. Ukimtazama Yesu anakupa kitu kingine kizuri. Ndio maana kwenye wakati wa matatizo mtazame Yesu, mwangalie Yesu. Yesu yuko karibu na wewe kuliko kitu chochote. Yesu anajua mwisho wako na siku yako ni ngapi. Yesu anajua kesho yako. Yesu anajua watoto wako watakuwa nani kesho. Yesu anajua maisha yako utakuwaje kesho. Usijikatie tamaa kana kwamba umebaki peke yako kwenye dunia hii. Bado Mungu yupo. Dereva aliyekuleta katika uso wa nchi anajua siku zako zitakuwa za furaha, anajua siku zako zitakuwa za baraka, anajua siku zako zitakuwa za kicheko, anajua siku zako za kufanikiwa wewe. Haleluya. Usikate tamaa. Mwangalie Yesu. Mwangalie aliyekuumba wewe kwa mfano wake. Mwangalie aliyekufinyanga akasema fulani uwepo katika uso wa nchi. Hilo jambo liko katika uwezo wa Mungu, sio wa mwanadamu. Ndio maana tunapaswa kumwangalia yeye katika hatua zetu, katika maisha yetu, katika kuenenda kwetu. Yesu lazima kumtazama sana. Haleluya.